Fyose fyetu. Viazi tunalima sisi lakini hatufili sisi, wanafila watu wa Dar es Salaam viazi vyetu. Sisi hata tusipotetema, sisi tunachoangalia tulishinda.
Pointi 3.
Yaani sisi tunahangaikia point 3, na ndio maana unamuona hata Mayele anafurahi, yeye hata akikosa kushinda, yeye anachoangalia ni kwamba Yanga ilipata point 3. Hilo ndo jambo kubwa. Kwa hiyo bado narudia tu kwamba point 8 anayeziona ndogo azigeuze kuwa chapati. Alafu zikishageuka kuwa chapati anywe na chai, tuone kama anaweza kumaliza chapati 8 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sisi tuna uhakika kabisa kwamba sasa hivi tunaelekea kuwa mabingwa. Bado mechi 4, bado mechi 4 nafikiri. Tukishinda mechi zote 4 hizo ni vizuri. Lakini ukumbuke Colos wanaenda kucheza mechi kule nani?
Uganda.
Wanaenda kucheza mechi Uganda. Wakishaenda kucheza na Uganda, Vipers ni watu wazuri. Vipers sio wa kuwachezea chezea. Unafikiri unanielewa eh? Vipers sio watu wa mchezo, lakini wakirudi wanaenda kukutana na IF.
Na Mbalare.
IF ana kazi nzito sana pale. Hawa Colos wanajua jinsi gani ya kujipanga. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi naamini kabisa hakuna jambo jingine isipokuwa ni kwamba Colos watambue kabisa nafasi ya pili ni ya Singida United. Yes. Singida United ndio anayetarajiwa kuwa pale pembeni. Jana wametoka draw, ni maombi yetu sisi. Wangeshinda manake ingekuwa ni tatizo. Mmoja angeshinda manake Singida wangemwacha mbali sana. Lakini kwa sababu amedraw, basi tunaomba tu Singida amfunge Mtibwa, akimaliza kumfunga Mtibwa anakuja kukaa nafasi yake ya pili pale.
Lakini kwa nini Singida? Kwani unahisi Simba hawezi kuwakilisha nchi kwa msimu ujao?
Hawezi.
Hawezi, kwa mambo yenyewe ishaanza kugombana hivi, mara Mangungu sijui kala hela ya nini, Mangungu sijui kalazimishwa kukaa, sijui twanga pepeta sugu, sijui kitu gani. Unajua watu wa Makolo wana maneno maneno kidogo, wana vijineno vineno. Sasa wenyewe washaanza kulalamika kwamba hata kiti alichoenda kukalia pale sio kiti ambacho alikuwa amestahili kukaa pale, ni kiti ambacho kimetokea tu kwamba yeye ametengeneza mazingira akakaa. Kwa hiyo kuna pande mbili mpaka sasa hivi. Sasa watu hatuwezi kupeleka watu wenye ugomvi wao kwa wao, wanaweza wakafika kwenye nchi za watu wakaenda wakapigana. Sasa sio vizuri, na wale adabu hiyo hawana, wana uwezo wa kupigana dakika yoyote, saa yoyote, mahala popote wanaweza wakapigana vichwa. Kwa hiyo Colos ni watu ambao usiwapeleke nje tena. Sisi sasa hivi tunamwombea Singida akae pale nafasi ya pili, kwa sababu tunajua FA tunachukua na hii ligi kuu. Kwa hiyo mtu wa pili atakuwa ni huyu wa kwetu ya.
Kwa namna sasa unavyoitazama hii Yanga, kiwango cha Mzize ambaye leo ameanza kamweka sabu Mayele, unamtazamaje katika msimu?
Ndio. Mzize amecheza vizuri, amefanya vizuri na naamini kabisa kwangu mimi ni mchezaji ambaye ajae. Kwa hiyo anatakiwa kuangaliwa kwa jicho la tatu zaidi. Anapokaa Mzize akikaa na yule bwana pale Fiston wanafanya kitu fulani hivi. Ya, lakini usisahau pia kuna Musonda. Kwa hiyo sisi tunaenda kumpiga Bamako. Kwa sababu Bamako ni kama vile watoto, mtu ukimkorofisha zamani anakwambia Bamako au mamako. Unajua ile kwamba una uwezo wa kumwambia mtu neno lolote. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutumia hiyo kama slogan, babako au mamako. Kwa hiyo tunaenda kucheza na babako. Sawa.